Mimi niseme tu kwamba kwa ufupi, sitaki kurudia sana wenzangu. Mimi niseme tu kwamba hiyo tarehe ya 17 ambayo siku ya leo uandikishaji umeanza, mimi niseme kwamba hata maeneo mengine yanayoendelea kujiandikisha ni muhimu sana. Kujiandikisha ndiko kutaka kutufanya kwamba kalamu ya Mama Samia iendelee kusema, apate kura za kutosha, kwa sababu huwezi kwenda kupiga kura kama hujajiandikisha. Hata ukisoma maandiko yetu, nikiwa kama mchungaji, ukisoma kitabu cha Kutoka inasema kwamba ni akina nani watakao kwenda, na mimi niseme kama mchungaji na makanisa mengine huko wanaonisikiliza, maaskofu, mashehe, kwamba siku tuanze kujitoa kwa wingi, tutoke kwa wingi kwenye majumba yetu. Tunao watoto ambao wamefikia umri ule wa kujiandikisha, tuwahamasishe wakajiandikisha. Tunao mabinti, tunao marafiki, tunao majirani, na hata mwenyewe pia usijisahau kwenda kujiandikisha, maana ni siku muhimu sana. Lakini pia tumeona kwamba hii kalamu ya Mama Samia inasema nini? Wana Dar es Salaam, kupitia ukumbi wetu wa Makunduchi Villa ambao uko hapa Ungindoni Kigamboni, siku ya tarehe 26, kwa umoja wetu tulionao, na hii yote ni kwa sababu tu ya upendo na mapendo ya Mama Samia, kwamba tutakuwa na dua na futari. Kwa nini niseme kwamba tutakuwa na dua na kwa nini tunaomba dua? Dua ni muhimu sana kumwombea mama yetu, kwa sababu hata hii amani ambayo tulikuwa nayo, wapo ambao hawapendi kuiona hiyo amani. Na hata ukisoma maandiko kitabu cha Nehemia, wakati ukuta wa Yerusalemu unajengwa, walitokea watu akina Sanbalati, akina Tobia na Washidodi nao walikuwepo, walikuwa wakisema, walikuwa wakiomba nao dua kwamba hata mbweha apite juu ya ukuta, ukuta usiendelee. Kwa hiyo wengine wanatamani hata madaraja haya yanayojengwa basi yabomolewe, yabomoke tu hata kwa maji. Lakini wengine wanatamani jambo lolote lile ambalo linalofanyika lenye maendeleo ya nchi isiwezekane. Lakini na ndio maana tumeona kwa umoja wetu hiyo tarehe 26 tutakuwa na dua ya nguvu, ili hao wanaiomba, ili wao wanaiombea mabaya nchi hii, basi ikiwezekana waweke mpira kwa pani, wasingize timu uwanjani. Baada ya kusema maneno haya, mimi niseme tu kwamba Mungu awabariki sana, na niseme kwamba tutatembea nchi nzima, mkoa kwa mkoa, kuhakikisha kwamba hii kalamu ya mama inasema nini. Tutaenda kwa viongozi wenzetu wa mila, tutaenda kwa viongozi wenzetu wa madhehebu yote, na kwa watu wote watuonyeshe miradi kwamba mama amefanya nini. Maana hii kalamu imemulika kila kona, hakuna mahali ambapo miradi haijafanyika ya mama. Masekondari